Mimi hapo cha kujazia tu mwanangu, unajua bana, nilifanya ka research kangu kadogo, nikagundua nchi kama wenzetu Kenya, Uganda pia, South Africa, Nigeria, mziki ni kama somo limeingia katika mitaala yao ya elimu.
Mm.
Wanakaa wanajifunza darasani wale malegend vitu gani ambavyo walifanya kupitia reference hata za nyimbo sometimes. Yani Kwaito, nani alitunga Kwaito, wanafundishwa darasani ilikuwa hivi ikaenda hivi, na mziki ni kitu moja mbili tatu, kitu ambacho tuna lack kibongobongo. Tuna vipaji vikubwa sana, lakini wengi wetu hatuna elimu ya mziki, na ndio maana inafika time hatujaona hata umuhimu wa kutengeneza documentary. Narudia, tuna wasanii wazuri sana wenye talenti kubwa sana, tuna wadau wenye vipaji vikubwa sana, lakini hawana elimu kuhusiana na swala zima la mziki. Tukitukompea na wenzetu wa Nigeria, wenzetu wa Nigeria hata artist wao wengi wana elimu ya mziki, wakina Oxlade, wakina Davido wale wana madegree kabisa ya mziki, kitu ambacho kinawasaidia kujua mziki ni kitu gani. Kwa hiyo hiki kitu pia nakipeleka pia haja. Jana nilipata time ya kuangalia interview moja. Jana nilijifungia nikaangalia interview nyingi sana.
Mm.
CEO wa Grammy aliulizwa swali, alisema ili mtu aende kuwa kwenye ile akademi yao ya Grammy mnaangalia vitu gani?
Mm. Mm. Mm.
Alijibu kitu kimoja ambacho mimi kikaniacha nikasema tuna muda mrefu kufika pale. Watu kama kina Masudi Masudi na Imani, wazee wetu watatufikia, walishafika na wataendelea kutuwakilisha. Alisema cha kwanza tunahitaji mtu ambaye amesoma mziki, ana degree ya mziki, tena katika vyuo vikubwa ambavyo vinatambulika duniani. Na cha pili, awe bado yupo katika hiyo field yake. Kama ni producer bado ana make beat, kama ni presenter bado yupo kwenye kipaza, kama ni mwanamuziki bado anaimba, ambaye yupo bado kwenye career. Nikawaza sana, unajua kibongobongo mziki, waliosomea mziki ni wachache sana mzee wangu. Yaani elimu ya mziki kama mziki katika vyuo ambavyo vinatambulika wako wachache kinoma. Kwa hiyo kama tukipata nafasi wasanii ya kujiendeleza pia, elimu haina mwisho washikaji zangu. Mtagundua vitu vingi sana. Tena haja mziki sasa hivi tunaenda katika masuala watu wanapiga mziki live. Sasa hivi haja wewe mziki wako unaitwa nini? Mtoto kautaka, si ndio?
Ah.
Unaletea wale wapiga bendi wenzetu wa mambele, humpelekei wale maneno, unampelekea karatasi ambayo imeandikwa kitaalam. Kuna vitu kama outro, ala za mziki, yes.
Ala za mziki tu zile.
Kuna outro hapa imetumika bassline, imetumika bass guitar, imetumika drum ya umeme, hapa imetumika drum ya kawaida.
Mm.
Anasoma tu zile ala, anajua nipigeje, asomi maneno. Kwa hiyo wasanii, mimi nadhani muda bado tunao. Elimu haina mwisho wazee wangu, tuendelee kujiendeleza ili tuwe more professional, kwa sababu sasa hivi tunapoelekea tunataka kupiga live, tunataka kwenda kimataifa zaidi. Uweze kwenda O2 pale na maneno mengi mtoto kautaka, wale wapiga drum kwa wanafuata dize mtu, tuandikie hapa, mpigaji alitumia na chombo cha umeme hapa, ikapiga bassline hapa, ikapiga ngoma ya kawaida. Kwa hiyo
Yeah.